Azam mimi binafsi naamini walifanya jambo la kukurupuka mno kumfukuza Yusuf Dabo kwenye timu, kwa sababu tayari chini ya Yusuf Dabo Azam alikuwa na system ya kiuchezaji ambayo ilikuwa perfect, yani very close to perfect. Yani Azam alikuwa anahitaji tu watu wawili kama sio watatu, timu tayari ikae vizuri. Na eneo moja ambalo Azam alikuwa anahitaji kuliongezea nguvu lilikuwa ni eneo la ushambuliaji. Wamepata bahati, wameenda kumuongeza Junior Franco, wameenda kumuongeza pia Saadun Saadun. Kama utakumbuka chini ya Yusuf Dabo, Junior Franco alikuwa anaanza na alikuwa clinical sana. Alikuwa anafunga for fun, pre-season kafunga, wameenda sijui Zanzibar akafunga. Lakini sasa wakati wapo kwenye harakati za kurejea kwenye msimu mpya, eneo ambalo huku ndiko ambako picha kubwa ya timu yako inaonekana, kwa sababu hata hizi tournament sijui Confederation Cup, sijui Champions League, hizi tunakuona mara moja moja sana. Ukiangalia kwa mlolongo mzima tu ya makundi kuna mechi 6, robo finali mechi 2, nusu finali mechi 2, finali. Kuja katikati ya msimu ligi ishaanza, anakuja kuingiza kitu kipya. Kwa kauli ya haraka haraka tu kwenye mpira nimekuwa nikisema hapa, mpira tunaishi na principle za T3. Things take time, vitu huchukua muda. Huu ni mpira wa miguu, sio mboga unaweka chumvi hapo hapo inakubali. Mwalimu aliyoingia sasa hivi atahitaji muda hawa wachezaji waweze kupokea kile alichonacho. Sasa ni muda kiasi gani ambao wachezaji watautumia, hilo ni swali lingine kabisa mbali na hichi ambacho nakizungumza. Inawezekana miezi mitatu, inawezekana mwezi mmoja, inawezekana wiki. Sasa mwalimu amekuja, wachezaji kwa interview aliyofanya Feisal ya kwanza kabisa, kama utakumbuka, alitoa kauli kwamba mbinu za mwalimu ni ngumu, yani kuzipokea na wanahitaji muda kuweza kuziadapt. Sasa kama wachezaji washakwambia wanahitaji muda, elewa kabisa hawezi wakaklik kwa muda mfupi. Yes, kwa hiyo ukiangalia hata game ya jana kuna muda unaona kabisa hawa wachezaji wanapewa kitu ambacho bado hawajakizoea. Ndio maana kuna muda unakuta huyu anacheza huku, huyu anacheza huku, na it's more of ile individual, mimi nafanya nini? Hata angalia game Azam alishinda goli 4 ya KMC. Ilikuwa ni zaidi mchezaji mmoja mmoja na uwezo gani.
Kuliko system.
Na Saaduni alichukua mpira pembeni akadrive akaingia kwenye box akapiga chenga mpaka kipa akaweka. Ile uwezi kumwambia ni system ya mwalimu. Njoo angalia goli la pili, wamefanya pressing, wamepola mali kwenye space, mtu kaenda kafunga. So I think yeah.
Sam, umegusa baadhi ya maeneo na kwenye eneo la uwezo binafsi. Tutazame takwimu za Azam kwenye eneo zima la ufungaji, labda kwa ambacho wamekipata mpaka hivi sasa.
Yeah. Yeah.
Kwa nini nataka tuangalie hapo? Kwa sababu wakati Azam wanamaliza msimu uliopita, eneo ambalo tulikuwa tunasema Azam wanapaswa kuliboresha ni safu ya ushambuliaji.
You know, yeah.
Baada ya kumpoteza Prince Dube, kulikuwa hakuna mtu ambaye anaonekana ile nafasi ni ya kwake. Kuna time kwa na Feitoto kama anaibia pale juu, kina Kipre walikuwa wapo huru kwenye lile eneo.
Yeah, Kipre Jibril tulikuwa ni dhidi ya Coastal Union, kampa goli 1.
Goli moja
Game ya jana ya Simba kimya.
hajafunga bao.
Yes.
Tukitazama idadi ya mabao ambayo wamefunga, maana ni mabao 5 dhidi ya Coast.
Yeah.
Ukienda mechi ya Yanga, mechi ya APR yanakuwa mabao 7, si ndio?
7. 7, yes. Yeah.
Ukitoka mabao 7 ukija mechi na KMC magoli 4 yanakuwa 11, si ndio?
4, yeah. Yeah.
Ukija mechi na
Coastal Union.
Coastal 12.
Coastal inakuwa magoli 10, 12.
Yeah.
Katika magoli 12 mabao 9 yamefungwa kwenye michezo miwili, si ndio?
Miwili. Yeah.
Mabao 9 yamefungwa kwenye michezo miwili.
Yeah, kwenye ligi kwa haraka haraka tukiweka tu basic ya kwenye ligi. Kwenye ligi amecheza michezo mitano Azam. Lakini katika michezo mitano aliyocheza kwenye ligi amefanikiwa kufunga magoli 5 jumla, yani kwenye michezo miwili pekee. Amefunga goli 4 kwa KMC, amefunga goli 1 kwa Coastal Union. Kwa ukiangalia wastani wa hapa wa magoli, Azam ana wastani wa goli 1 kwenye kila mchezo ambao amecheza mpaka hivi sasa. Kwa michezo mitano goli 5, lakini kwa bahati mbaya hivyo amefunga hizo goli 5 kwenye michezo miwili pekee.
Kwenye michezo miwili. Kwa hiyo Azam ana michezo mitatu hajafunga bao.
Yes. Michezo mitatu hajafunga bao.
Tumtazame Saaduni pamoja na Blanco ambao tuliamini wanakuja kuweka nguvu kwenye eneo ambalo lilionekana Azam ndio ile tunasema the missing piece kwenye puzzle ili iweze kufanya picha kamili iwe imekamilika.
Yeah. Peace, yeah. Yeah.
Saaduni na Blanco so far kuna chochote? Ni watu mbona Nsajigo anamwangalia?
Unajua Ibra, binafsi kwa issue ya Saaduni.
Saaduni na Blanco. Si ndio hao?
Yeah.
Ndio hao.
By numbers Saaduni ameanza kucheza ligi kuu Tanzania bara, huu ni msimu wake wa 3. Na katika misimu mitatu ambayo Saaduni amecheza ligi kuu Tanzania bara, goli lake la kwanza Ambayo Saduni amefunga nyingi, kuna cheza maeneo ya pembeni. Kagera kacheza pembeni, Geita kacheza pembeni, hakuwahi kucheza eneo la katikati kuwa kama striker tegemeo. Kwa hiyo Azam kama wanataka kumtumia kama striker tegemeo, itakuwa ndo timu ya kwanza kufanya hivyo. Kwa hiyo sasa huyu striker ambaye mnamleta kwa msimu wake wa kwanza, mnataka awe tegemeo, ataproduce nini? Hapo tunauachia muda.
Blanco.
Lakini kwa Blanco sasa, binafsi naamini athari za mwalimu mpya ndizo ambazo zinamtesa Blanco, kwa sababu Blanco chini ya Yusuf Dabo tayari alishaonekana ni striker wa aina fulani ambaye atakuja kwenye timu kwa ile system ya Yusuf Dabo ilivyokuwa. Yusuf Dabo alikuwa anataka timu yake Azam inacheza mpaka kwenye mstari wa mwisho, touchline ya mwisho, zinapigwa zile cutback crosses, kuna mtu anazishambulia hapo goli. Kwa namna walivyokuwa wanacheza, walikuwa wanahitaji mshambuliaji ambaye angeenda kureduce mzigo ambao Feisal alikuwa nao msimu uliopita, sababu Azam msimu uliopita ilikuwa kama Feisal hatafunga watahitaji sasa ule individual brilliance ya kina Kipre pamoja na Jibril. Kwa hiyo pale juu Azam alikuwa anacheza na false number 9. Kuna muda tulikuwa tunamuona Abdul Suleiman Sopu ambaye bahati mbaya akaja akaumia baadaye. Mwanzoni walianza na kina Hassan Diao, haikuwork out. Kwa hiyo baadaye alikuja kucheza na false number 9 kidogo akawa anajaribu kurotate. Sasa hiyo rotation ilikuwa inahitaji tu mtu ambaye ni namba 9 clinical. Franco ameingia game ya kwanza na Coast kaweka. Pre-season alikuwa anaweka tu for fun. Wameenda Zanzibar pre-season akawa anaweka tena. Wamerudi tena akawa anafunga. Bahati mbaya sana game iliyofuata ikadhidi ya Yanga. Game ya Yanga obviously huwezi uka expect much from him. Lakini kwa namna alivyocheza ile contribution na yeah, no, nafika.
Lakini ndio mchezaji big big games sometimes ndo zinaku
Yes, ndo nafika hapo Ibra. Contribution ya Blanco kwenye ile game ilikuwa ni namna ambavyo alipika goli waliofunga Azam, kama utakumbuka. Alienda kumpora mpira Pacome, aka drive pasi ya kwanza ameipiga kwenye mgongo wa mabeki.
Lafei.
Kuna mtu ameweka pasi, Feisal akafanikiwa kufunga ile bao.
Anafunga.
Kwa hiyo sasa ni namna gani ambavyo huyu mchezaji alikuwa anacheza kwenye timu ya Yusuf Dabo na namna gani ambavyo timu kama ulivyoona sasa hivi mwalimu kaja Idinado kikosi cha kwanza. Kwa hiyo yawezekana tukawa tunazidi kuona mabadiliko kama mwalimu huko nyuma akaona kumbe kuna watu wengine walikuwa wapati nafasi, ngoja mimi nizidi kuwapa nafasi.
Niwape nafasi.
Kwa hiyo matatizo ya Azam sasa hivi
Tuwazingatie tusiwazingatie?
Kwa msimu huu
Wait, Azam yani project nini? Tuwazingatie tusiwazingatie?
tusiwazingatie Azam.
Kwa hiyo tusiwaamini sana Azam
Huwezi kumwamini Azam hata siku moja.
mpaka itokee.
Yes.
Bana tukiwa
Wewe kidogo hapo. Yes, amesema tusiwazingatie. Na hii kauli itakiwa itoe tangia msimu uliopita.
Kwamba yani Azam tusiwaamini sana.
Yeah, kwa sababu hata huu msimu uliopita ambao mnasema alikuwa kiboko, mimi nikimwangalia alikuwa ni unga tu. Sema alikuwa na afadhali. Yes, kwa sababu
kuiweka wao kwa mara ya kwanza
Nsajigwa kwenye michezo 30, michezo 17 mfululizo bila kupoteza, ilikuwa lazima tumzingatie.
walikuwa wanajirudia. Msimu wa nyuma pia walifanya hivyo. Msimu wa nyuma yake na hata msimu wa nyuma pia walienda michezo 10 bila kupoteza na walikuwa wanashinda.
Kuna timu ambayo alishinda michezo 7 nakumbuka.
Ya, kwa nini nasema alikuwa ni unga ila alikuwa na afadhali? Kwa sababu Simba si ndio alikuwa unga kuliko wote watatu. Sasa kama mtu ni unga afu mnamaliza wote mkiwa mna alama sawa, maana wewe nawe pia ni unga vile vile.
Nsajigwa, hapa tunaizungumzia Azam kwa sababu unajua Azam waliongeza alama 11 kutoka msimu wa nyuma
Yes. Ndio maana nasema sasa
Uliopita
uliopita.
huo kiboko ndo ana uafadhali, hakuwa kiboko.
Maana yake kuna hatua alipiga kufika.
Yaani ungekuwa kiboko angebidi atengeneze gap kati yake yeye na mtu wa chini yake.
Ndio maana nasemaje?
Kama mtu ambaye alikuwa unga mpo naye sawa, mpo naye, wewe ni unga pia.
Nsajigwa, mfano msimu uliopita ligi kuu nchini England, Aston Villa katika msimu timu ambayo ilikuwa ina kitu cha ziada
Aston Villa
walikuwepo pale na wao.
Sasa Azam mchezaji ni kipi kwa mfano?
Ndio maana nachosemaje kwamba kwa Azam, kwa performance ambayo ilionyesha msimu uliopita tofauti na misimu kadhaa ya
tofauti na misimu yao
Mimi nawakatalia hilo.
nyuma. Ndio maana nasemaje, kama timu imeongeza alama 11 kutoka kwenye alama ambazo walikuwa nazo msimu wa nyuma, hiyo timu maana yake ina improvement utakapoiangalia yenyewe kama yenyewe, kwa sababu kama tunaamini Simba ni one of the best kwenye hii nchi, Azam kakimbizana akaenda kukaa juu yake, ingawa kwa tofauti ya magoli.
kama yenyewe.
Maana yake huyu Azam ambaye tunamwona kawaida alikuwa amefika level ya Simba.
Sasa ndio ipo hivi. Kama umefika level ya Simba ambayo imeshuka, ambayo ni unga, na wewe pia upo ni unga, ila una wafadhali kwa sababu kwa nyuma ulikuwa ni unga zaidi.
Ndio maana level ya Simba sio level ya kila timu.
No, si Azam.
Sio kama unanielewa. Simba alikuwa sawa na Coast.
No, hapo ni Simba na Azam.
Alikuwa sawa na nani? Maana Simba na ndio maana alivyomaliza chini ya Azam tuliona maajabu. Katika kipindi cha almost miaka 9 mingapi, Azam kamaliza juu ya Simba au Yanga, kama ambavyo tunamfanya Fountain Gate.
Ako Azam ni wa kawaida.
Azam ana daraja lake. Lakini kwa alichokifanya, yani sio kama unatuelewa. Azam kwa msimu uliopita kuna hatua ilionekana kapiga.
Mimi nashinda kuelewa kwa sababu huko nyuma ishafanya vizuri zaidi ya huo msimu.
Ipi?
labda mwaka
Kwa sababu kuna msimu hapa amemeza mbele ya Yanga kwa gap la alama zuri tu.
Ibra.
Mtasemaje huyu msimu ndio alikuwa kiboko?
Kwamba performance ya Azam msimu uliopita Nsajigwa kwako ilikuwa kawaida.
Kawaida sana.
Performance.
Kabisa. Yani individual sub moja moja Feisal peke yake, lakini kama timu Kawaida mno.
Individual wachezaji ilikuwa kawaida. Ubora wa timu Ni kwa kawaida. Kwa hiyo Azam hakustahili credit yoyote msimu uliopita.
Yaani mimi yani finali ashachukua kombe huko nyuma na akawa tatu kwenye ligi.
Eh?
Yaani finali ni nini?
Kwa hiyo performance ya Azam
Ashachukua kombe huyo bwana akawa tatu. Msimu uliopita alikuwa ni wa kawaida sana. Yaani inatakiwa atengeneze tofauti kati yake. Mimi nimesema Simba ameshuka ni unga na kila mtu anaona. Ibidi yeye ndio wakati wa kutengeneza gap. Tuone kweli huyu bwana kuna sehemu amesogea.
Ukiranki ubora wa timu msimu uliopita, ya kwanza, ya pili, ya tuzungumzie timu hizo.
Yanga. Yanga.
Sajiko analetea siasa za wazee wa miaka 90. Hizo siasa za miaka 90. Turanki timu 16.
Yes.
Timu ya kwanza ilikuwa ipi?
Yanga, Azam na Simba.
Ya pili? Ya pili kwa Azam na Simba.
Yaani wote ni unga.
Kwa hiyo kulikuwa hakuna timu nyingine bora nyuma ya Yanga.
Hakuna.
Eh bwana, huyo ni Nsajigwa Senior, ulikuwa ukimtoa Yanga hakuna mwingine ambaye alikuwa na jambo. Azam alikuwa
Angalia gap lile la alama ambayo amewaacha. Kwa mfano, ngoja nipe mfano mmoja.
tofauti alama 11.
Ngoja nipe mfano mmoja. Kuna msimu ulikuwa ni 2021. United pamoja na City. Gap lao alama kama alama 20 hivi, afu bingwa ni City. Sasa huyu utasemaje po sana na City? Kwa ile gap ambayo amewaacha. Yaani Yanga yeye ndio ajitengenezea gap kwamba mimi ni bora kuliko nyinyi watu wawili. Akaacha wenyewe pale na zile 60 ngapi? 63.
Tofauti kwa alama 11.
69, yeye kule ana 80 na kitu. Sasa huyu ndo atengeneza daraja. Kwa Azam.
Takwimu kwenye engo ya ufungaji kwenye ligi yetu mpaka hivi sasa, ingawa michezo mingine itapigwa hapo kesho. Michezo 36 imekwisha chezwa.
So far tumecheza michezo 36 na magoli yaliyofungwa ni magoli 64. Yes, wastani wa goli moja kwenye kila mchezo ambao umechezwa. Na timu ambayo imefunga mabao mengi hivi sasa ni Fountain Gate ambao wamecheza michezo 6 wamefunga bao 12, wakifuatiwa na Simba Sports ambao wamecheza michezo mitatu wamefunga bao 9, huku nafasi ya tatu ikiwa kwa Singida Black Stars ambaye yeye kacheza michezo minne amefunga bao 7. Sasa yawezekana sijui tuite ni kichekesho au rekodi ya tofauti, ni kwamba ligi kuu ina timu 16 lakini ni timu 15 pekee ambazo mpaka raundi hii zimefanikiwa kufunga goli.
Kwa hiyo kuna timu moja haijafunga ambayo ni Ken Gold.
Kuna timu moja haijafunga goli na timu hii ni Tanzania Prisons.
Hivi Ken Gold kafunga ana goli mbili.
Yes, Ken Gold yeye licha ya kwamba ni wa mwisho kwenye msimamo amefanikiwa kufunga bao 2, akifunga bao sawa na Coastal Union ambaye naye pia amefunga bao 2, lakini tofauti ya Ken Gold na Coastal ni kwamba Ken Gold ameruhusu bao 9 huku Coastal Union akiwa ameruhusu bao 7.
Ana goli mbili
Sasa ukiachana na hiyo rekodi ya mabao ya kufunga, kuna hii nyingine ya mabao ya kufungwa. So far timu ambayo imefungwa bao nyingi kuliko timu zote ni Singida Fountain Gate ambaye yeye anaongoza ligi.
yeah.
Yes.
Ni Fountain Gate, sio Singida.
Ni Fountain Gate. Ai, Singida hii inanivuruga.
Fountain Gate. Wale wale. Bili na bili.
Yeah, kwa hiyo Fountain Gate wao ndio wa kwanza wamefungwa bao 9, lakini hapo hapo wamefungamana na Ken Gold ambao Ken Gold naye pia amefungwa bao 9. Lakini kuna timu tatu ambazo zenye 4.
Simba kwa Tabora
Simba alimfunga Tabora na Azam amemfunga KMC.
funga. Kwa hiyo hakuna alifunga Fountain.
Yes, Simba alimfunga Fountain ni Tabora. Yeah, Simba alimfunga Fountain, Azam kamfunga KMC.
Tabora alipigwa 3
Tabora alifungwa 3, yes, kwa mara 4.
Kwa hiyo Fountain alikula chuma 4 na KMC akapigwa chuma 4.
Game ya kwanza, yes. Akapewa na Azam chuma 4, yeah.
Kwa hiyo hakuna timu ambayo imepata ushindi wa zaidi ya mabao.
Kwa zaidi ya bao hizo.
Kwa hiyo so far kwenye takwimu michezo 36 mabao 64, wastani wa bao moja kwenye kila mchezo ambao umechezwa.
Yes. 64. Kwenye kila mchezo. Yeah.